Hello, hello. Karibu tena katika kipindi chako kipendacho katika TV yako ya kijanja ya kibabe Basibe TV, ambao kila siku nakuletea vitu tofauti na mambo mbalimbali. Okay, bila kupoteza muda na wakati, your host I go by the name of German 257 behind the camera. I got my bro Gabriel Ngoshi, bila kumsahau the big boss, the big manager Romance Network, ambaye anayesababisha kila siku sisi tuwe mahali hapa na pia anayesababisha sisi tusafiri mahali sehemu tofauti tofauti ili tuweze kukutana na vipaji tofauti na watu mbalimbali. Aha, leo tuko maeneo fulani hivi hapa pametulia tulia kimtindo, ndo mara yangu ya kwanza kufika maeneo haya hapa ambapo nimekutana na watu fulani wanaenda kwa jina la Kimbunga, Kimbunga Team. Ni watu ambao ni upcoming artist ambao wanafanya vizuri. Tunaweza kusikia safari yao muziki ilipoanzia na wanapoelekea. So bila kupoteza muda na wakati, bwana washikaji, mambo vipi?
Poa kabisa kama kawa.
Bwana, mmeshine kimtindo nini? Nimefurahi sana kukutana na nyinyi siku ya leo.
Ya, asante sana, hamna jinsi, tumeshine kwa sababu ndo maisha yalivyo.
Safi sana.
Yeah.
So bila kupoteza muda, labda mngeanza na introduction, mjitambulishe kwanza. Tutaanza na wewe kwa majina yako na kila kitu kuhusu wewe, yani jitambulishe.
Yeah. Yeah, kwa majina mimi naitwa John B Kimbunga.
Yep.
Yeah, yani ndo majina yangu hayo kabisa.
Yaani au ni majina ya kisanii au ni majina, jina la ukweli?
Haya ni majina yangu kabisa ya kisanii.
Kimbunga.
Ya, majina yangu halali naitwa Akili Felicien.
Okay.
Ya.
Okay. Tukija upande wangu wa pili hapo, upande wangu kushoto pia kuna jamaa fulani pia mjanja mjanja anaonekana hapa, naye tunaomba kwanza ungejitambulisha kija.
I say, kwa majina naitwa Best One Kimbunga. Yeah.
Best One Kimbunga.
Yeah.
Nasikia huku kuna Kimbunga na huku ni Kimbunga. Kwa hiyo Kimbunga ndo yani ndo na I mean like ndo timu yani.
Yeah, Kimbunga ndo team.
Kwa nini sasa mmeamua kujiita Kimbunga?
Yeah, tumeamua kujiita Kimbunga kwa sababu sisi tunajitahidi kimuziki.
Najitahidi kimuziki.
Yeah.
Sawa sawa. So tukianza na Best One, unaweza mpaka sasa hivi mna nyimbo ngapi, au kama labda mna share music, mnafanya music yenu mna share pamoja?
Yeah, tuna muziki kama vile ya misita, yeah.
Muziki sita. 6 songs.
Yeah.
Okay, katika hizo nyimbo sita namaanisha kama kuna yote ambao msha release, ambao mshatoa, au bado zipo studio, au bado mmezihifadhi? Mnazoona?
Yeah, zote sita tayari ziko, tumeshatoa tayari, tumesha record.
Mshatoa studio.
Yeah.
Lakini bado hazijaingia kwenye media kama labda kwenye vituo vya radio au TV.
Yeah, kwenye radio ama TV, ila tunaangalia namna gani tunaweza tukaziweka kwenye TV, ila bado kwa sababu bado zipo mpya, tunaangalia namna gani tunaweza tukazisambaza.
Mkazihifadhia na kufanyia promotion.
Yeah.
Yeah, au ni Kimbunga Team au sio? Tuko nao bado tunaendelea kuongea nao mawili matatu. Bwana, mpaka hadi hapa walipofikia sasa hivi wana nyimbo sita ambao pia wanajaribu bado wapo wanatafuta, na nilivyowasikia kama labda wanahitaji promotion, bado wanapanga jinsi gani ya ku promote nyimbo zao ili zisikike ndani ya Burundi na nje ya Burundi pia na Afrika kwa ujumla. So Best One.
Yeah.
Okay. Katika hizo nyimbo sita mlizozifanya, I mean, ni ndani ya mwaka au ni mwaka uliopita au
No, kila mwaka yani tuna rekodi yani nyimbo mbili.
nyimbo mbili kila mwaka?
Yeah.
So unaweza kutuambia labda katika mna management yoyote au labda mnafanya mnajituma nyinyi wenyewe labda kurekodi nyimbo zenu
No, tunajituma sisi wenyewe, ila kama tunaweza tukapata management tunaweza tukakuwa zaidi ya master.
zaidi ya hapo, sio?
Yeah.
Bwana mameneja mnasikia huko, sama promoters tunawahitaji man, tunawahitaji sana sana zaidi ya sana, kwa sababu unasikia watu wanakuambia wakipata promoters ni zaidi ya mastar. Okay, ni overstars yani nini? Superstar.
Superstar.
Wow, that's cool. Hao watakuja kwa superstar Kimbunga Team.
Kimbunga.
Bwana, turudi upande wa pili hapo, upande wangu wa kulia, gangster usijui ni bro.
Yeah.
Upo kama mtu fulani kutoka Jamaica huju.
Yeah, ndo hivyo. Yeah.
Nilikuona nakumbuka kuna jamaa fulani shakutanaga naye toka Brazil, alikuwa Brazil naye msanii. Yaani kama wewe hivyo mnafanana naye, ila sasa hivi asharudi zake Brazil.
Watu si wawili wawili bana, watu wawili wawili kabisa.
Ndio bro. So Kimbunga, tukija upande wako John B.
Yeah. Naam. Yeah, naam.
Sasa John B, unajua kwa hapa Burundi industry ya, I mean, tunapozungumzia industry tunazungumzia soko la muziki wa hapa Burundi.
Yeah. Yeah. Yeah, soko la mziki ya. Ndio.
Wewe unaweza ukazungumzia vipi kuhusu soko la muziki na unaonaje?
Ya, soko la mziki hapa Burundi, naweza nikasema ya kwamba Sio zaidi eti linakaza sana.
Yaani kazi.
Linakaza, yani linakaza kwa huko, lakini kwa sisi huku sisi wa underground halipo sawa kabisa. Kwa sababu nakuta watu kama wa producer ama wale wadhamini wakubwa wanadhamini wale wakubwa tu walishakuwa kwenye mziki wamesha faulu.
Ndio.
Lakini sisi underground yani hawatutizami kabisa. Hawatutizami. Ya, ndio hivyo.
Eh bwana, yaani unazungumzia nani hawatizami?
Yale wa management wakubwa ambao wanadhamini watu wakubwa, wale wasanii wakubwa.
Management.
Sisi hawatutizami. Yani ndio maana nasema soko lao lipo chini, kwa sababu soko la mziki linabidi litizame kila upande.
Okay.
Ya, ndio hivyo.
Okay, kwa bwana nyinyi management kubwa kubwa, vipi wazee wa kazi? Hapa chini pia kuna vipaji vingi, inabidi mrudi nyuma muangalie. So mnaangalia kina fulani mara nani mara nani, kisa amepata kajina ni afuku design huku chini mnakuwa kama amwangalii. So ombi letu kubwa, hao ni upcoming stars wanakuja, wanahitaji support, wanahitaji pia muangalie, pia muwatizame, muwafuatilie kwenye mitandao ya kijamii pia. Oh, nadhani mtakuwa mpo katika social media pia mpo.
Ya, kwenye social media tunaweza tukasema tupo na kama hatupo, kwa sababu muda mwingi hatuingii kwa sababu maisha ni magumu. Ya, maisha ni magumu sana.
Life is hard.
Unakuta sometime kuingia ni vigumu yani. Yani tupo na hatupo ni kama hivyo yani.
Bwana, sasa okay, John B.
Ya.
Mna kwa sababu nyinyi ni Kimbunga, si kuna kitu sijawauliza. Sasa nyinyi ni family moja au labda tuelezee hapa ili watu watazamaji na mashabiki wajue kama nyinyi ni familia au labda vipi, si unajua?
Ya, ndio. Naweza nikasema sisi ni family. Ya, ni family, yani kwenye familia, huyu ni mtoto wa shangazi, mimi ni mtoto wa mjomba.
Oh, family. Oh, kwa mabinamu, nyinyi ni mabinamu.
Ya, ndio hivyo. Yani sisi ni wabinamu. Yani tukaona tufanye mziki pamoja kwa sababu sio kusema eti tumebagua watu wengine wasiokuwa familia yetu, hapana.
Okay.
Tumesema tufanye mziki pamoja kwa sababu tushikane mkono, labda kesho tunaweza tukasogezana mbele. Ya, ndio hivyo yani. Ya.
Sawa sawa. So hii unaweza kukumbuka hii timu ilianza siku gani Kimbunga? Mlikaa labda mkafikiria mkaamua mjiite Kimbunga, labda ilikuwa ni muda gani tangia mlivyoanza hii timu ya Kimbunga? Ni sasa hivi ni muda gani tangu mmeanza hii?
Ya, ishakuwa muda mrefu. Ishakuwa muda mrefu kwa sababu sasa hizi tunaeneza miaka 4. Tupo kwenye mziki mimi na ndugu yangu pale Best One.
Miaka 4.
Ya, yani ni miaka 4 kwa sasa. Yani tumeanza mwaka wa 2019, yani mpaka saa hizi.
Okay.
Ya, ndio hivyo.
Okay, turudi kwanza kwa Best One hapa, naona kama umetulia, kwanza nikuchangamshe kidogo au sio?
Yeah, mimi nipo bro, nipo.
Eh bwana, afu kama hatujachangamka bado ujue.
Tumechangamka tayari hapa. Ndio mambo yanachangamka.
Unajua nini, kwa kitu kimoja kwanza ili mambo yaende fresh kabisa, ili watazamaji na mashabiki pale pembeni ili wapate kutuelewa vizuri tunachokifanya.
Yeah.
Eh bwana, si unajua lazima kwanza tuachemshe kidogo nini. Katika najua umeshaniambia mna nyimbo 6.
Yeah, ndio maana Waswahili wanasema eti mbani ya uchi azai. Yaani mimi kimuziki nipo serious kabisa.
Yeah. Huyo ni Best One anakuambia Waswahili wanasema mbani ya kitu fulani sio azae. Kwa hiyo anamaanisha kwa upande wake amemaanisha kama yupo serious sana na kazi ya muziki. Kwa hiyo muziki ni damu yake.
Yeah. Ndio hivyo.
So bwana, muziki ni kazi, afu kuna vipaji vingi hapo nje ujue.
Yeah. Ndio hivyo baba.
Afu wanatutazama watu wengi pale, so tunataka sasa tuangalie kama kweli makali yenu yako wapi. Mzee Kimbunga, mpo tayari?
Ndio, tupo tayari kabisa.
Tupo tayari.
Sawa sawa. So Best One, kati ya nyimbo ambazo umesema mna nyimbo 6 tayari,
Yeah. Ndio.
kati ya hizo nyimbo 6, nyimbo gani ambayo unaikubali zaidi? Yani katika hizo nyimbo 6 ambazo mnaikubali mnasema hata ukisikiliza unasema da,
Yeah, mimi nakubali kivyangu, nakubali maisha magumu sana.
Maisha Magumu ndio nyimbo ya jina ya nyimbo.
Yeah. Yeah.
Bwana, Maisha Magumu. Kwa nini mmeimba Maisha Magumu?
Kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshapitia sana kwenye muziki.
Yani vitu vigumu vigumu tu.
Yeah, vigumu vigumu.
Hakuna vitu vyepesi vyepesi.
No, sio sana ila zaidi ni vigumu tu.
Vingine vigumu.
Yeah.
Acha tusipoteze muda tusikize Maisha Magumu hapa, sijui itakuwa ni maisha magumu bwana. Acha tusikize inapokwenda.
Yeah.
Bwana Best One.
Ya.
Sio Best One, John B.
Ya, John B.
Bwana nishakwambia unafanana na jamaa wangu fulani, ila sharudi Brazil, alikuwa ni mtu wa Brazil kule.
Yeah, changamsha watu basi.
Asante kabisa. Mwenzangu we, usinicheke kiso maskini wangu mimi. Ipo siku hiyo nami nitakuwa kwa wengine na kueleza wewe. Kwa nini sasa unisarau wakati sisi sote twatafuta? Kumbuka kuna linaloshindikana. Ipo siku mambo yatajipwa. Inauma, inachoma sana. Kimbunga timu kutusema vibaya, na tena hatunaga papara. Maneno yenu tumeyazoea. Hey! Binadamu, wanadamu wana mambo mengi sana. Yeah. Unachokifanya eti kibaya, cha kwao ndo wanaona kizuri.
Hata kama maisha magumu,
Wewe bado tunatafuta,
hata kama maisha magumu,
wewe wala Usitucheke
Hata kama maisha magumu,
wewe, bado tunatafuta
hata kama maisha magumu,
wewe, wala usitucheke.
Maneno ya wanadamu mengi tumeyazoea.
Una na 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 na.
Maisha ya watu wengi wanataka kuyachezea. Mimi napambana kidogo kidogo, natafuta sichoke kukazana, kila kukicha naitafuta nyota Maisha yangu Mungu mwenyewe ndiye anayatambua, sinaga ubaya Mungu mwenyewe ndiye No, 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 no.
Riski yangu, nyota yangu. Mwenzangu, ananijua. Binadamu, wanadamu wana mambo mengi sana, yeye. Unachokifanya eti kibaya, cha kwao ndo wanaona kizuri.
Yeah. Thanks a lot bwana. Kweli kidogo na mimi nimefarijika moyo kidogo bwana. Si mchezo, ndo Kimbunga Team wanakuambia maisha magumu, au sio? It's all about life. Bwana anahisia sana. Peje kwanza mic hiyo. Bwana best, I mean John B.
Yeah.
Hiyo nimeisikia kabisa, inahisia, inachoma na inagusa hadi kwenye kumutima, si unajua kumutima.
Yeah, ndio kwenye moyo.
Inaumiza sana. Maisha magumu. Kweli na life ni ngumu nini, si unajua jua kali afu mafaranga design kwa shika sio hivi So bro, hiyo style design sijui kwa hiyo ni style gani ambayo mmetumia katika kuimba hiyo muziki?
Yeah, ndio kabisa. Ni vigumu kuyapata kabisa. Yeah, hii style ambayo tumetumia si reggae mbali ni slow. Ya muondoko wa taratibu.
Yaani design kama rumba, sio rumba.
Ya, kama rumba mimi sio rumba yani.
Kama sio rumba.
Ya, ndio.
Okay. Sasa hapa Burundi unadhani muziki gani ambao unafanyika, labda ni aina gani ya music ambao unafanyika hapa nchini Burundi?
Hapa Burundi kwa sasa unajua watu wanasema tuna wakati. Ya, naona watu wengi kwa sasa wanapenda mziki ambao huu unaitwa mapiano. Amapiano ya naona kabisa unatamba sana huku kwetu ambao hapo huko ambao tunaimba Kiswahili sana. Amapiano inatamba sana. Naweza nikasema hata Burundi 100% imeshashika tayari. Ya, ndio.
Sasa hapo wanaua mziki wa Burundi na labda kwa mfano East Africa, kwa sababu tukiangalia Tanzania hawafanyi amapiano, lakini sasa hivi wanafanya mapiano nchi tofauti. Tukiangalia Nigeria wanafanya Afro beat. Sasa kwa hapa Burundi nilisikia kama wanafanya Buja Flavor. So kwa hiyo inamaanisha sasa hivi mziki wa Burundi sasa hivi unapotea kwa sababu amapiano na hizi kwaito zote zinatokea South Africa. Wewe unazungumzia vipi hili swala?
Naweza nikasema inapotea kwa sababu Buja Flavor na mapiano ni vitu tofauti. Unakuta watu wanake tunajichanganya na mambo isiyo kwa ya kwetu. Ya, ndio hivyo.
Yeah, kama ulivyosikia John B Kimbunga, I mean John B kutokea Kimbunga Team anasema kama Buja Flavor design kama inapotea hivi, au sio? Tuna support sana, tunaangalia nje sana. So Burundi please, tunaomba tuangalie sana hapa nyumbani, tuangalie muziki hapa home, tuangalie wasanii wa hapa, ma upcoming artist wapo tofauti tofauti, vipaji vipo vingi sana. So inabidi tu focus kwanza nyumbani ili in future ili na sisi tufike mbali zaidi.
Yes.
Yo, best one, labda kuna mawili matatu ambayo unaweza ukaongea na mafans, labda ukaongea na mapromoters au yani chochote kilichokuwa moyoni mwako au hisia zako zozote unaweza ukaongezea hapo.
Yeah, mimi upande wangu mimi naupenda sana muziki na isitoshi napenda sana mashabiki wangu ambao wanapenda sana muziki tuseme. Na pia sijui niseme nini tena kwa sababu muziki hapa Burundi kuna mashabiki wengi sana ambao wanapenda sana muziki hapa kwetu, na isitoshi wasichoke, wakazane kufuatilia muziki wa wasanii ambao wanaanza na wale ambao wameshaendelea. Mimi kama mimi kabisa sitachoka kabisa muziki, nitapambana hadi mwisho.
Ndio. Bwana mashabiki na watazamaji wetu wa music, msichoke bwana, ndio Kibest wanamaliza kwa kusema msichoke kufuatilia muziki wa hapa Burundi, kufuatilia ma upcoming artist ambao wanakuja, wanajitahidi sana, wanajituma. Tusibaki tunamwangalia mtu fulani, oh, kisa kwa sababu ana jina, kisa ameanza zamani bwana. Hiyo ni so, inabidi tuangalie watu tofauti, wasanii tofauti, vipaji mbalimbali, au sio? John B.
Yeah.
So labda sijui unaweza kuambia nini mashabiki, mafans, watu wote wanaotuangalia moja kwa moja?
Ya kwanza naweza nikaambia mashabiki yani watu support kabisa, pia na management kama wapo au wanatusikia kwa sasa kwa huu muda. Yani wajitahidi na sisi pia watutizame sisi ambao tuko underground. Watu support pia mafanzi tunawapenda sana.
Yeah.
Na mziki hatutauacha kwa sababu ya ndo kazi tumejikuta ndani. Inabidi tuendelee tu, tutapambana sana na tunaomba support yenu sana tena sana Asante kwa hiyo. Pia na waliotuthamini kwa sasa tunawaomba Mungu awasaidie.
Amen, amen. Yo, kama alivyoweza kusikia huyo ni John B anakuambia bwana, wadhamini promoters, naomba mjitokeze sana, muangalie ma upcoming artists, muweze kuwasupport pia, mfuatilie kazi zao kwenye, okay, wanakuambia kwenye nani social media, yani wapo kama wapo vile. Natumaini tutaendelea kuwafuatilia kwenye Basibe TV kwa sababu ni mara ya kwanza, hatutawatupa mkono, tutawatafuta tena next time, tutafanya kazi na nyie. Pia inabidi mjitahidi pia. Sidhani kama mshafanya hata video yote hata moja.
Video hamna kabisa kwa sababu ya maisha, video bado kabisa, ni maaudio tu.
Okay. So ni audio tunatarajia sasa, so kwa hiyo mna mpango wote wa kufanya video labda au?
Ndio, tuna mpango wa kufanya video, tunajitahidi kwa hizi siku tutazame kama tunaweza tukafanya hata video moja kwenye hizo nyimbo sita. Ndio kabisa.
Safi sana. So natumaini kama mtapofanya video yenu Basibe TV pia tutafanya tena, tuta introduce tena ili watu iweze kuwafikia mashabiki na watazamaji wetu pia na watu mbalimbali kwenye platform tofauti, ili tuweze kupush mziki wetu hapa Burundi ili ufike mbali na nchi za nje pia. Okay. Nadhani chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa na mtangazaji wako German 257, au sio? Behind the camera alikuwa yuko Gabriel Ngoshi. E bwana, big up and much respect kwa meneja wetu ambaye ndio anasababisha tunakuwa mahali hapa, Romance Network. E bwana bro, Mungu akubariki sana kwa sababu bila wewe tusingekuweza kwa mahali maeneo haya hapa. Pia tunakushukuru kwa sababu vipaji vingi vitaenda kuonekana kupitia Basibe TV. Pia tunaomba watazamaji wetu muendelee kusubscribe na kushare ili tuendelee kutambaa, au sio? See you next time. E bwana, lakini okay, don't go, usiondoke, usiondoke kwanza. Hatuwezi tukawacha mashabiki hivi hivi, mwache na kitu basi hata kimoja afu si unajua ile.
Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, akatupa na uwezo ili tuvitumikishe. Ona, wamoja wanapata kupitia bahari, wengine wanapata kupitia kilimo, wengine wanapata kupitia ujenzi, ila mimi tu. Tena wengine wanapata kupitia vipaji, wengine nao wachimba almasi, wengine wanapata kupitia elimu ya shule, ila mimi tu. Eti sometime nawaza John B Kimbunga, nimezaliwa na mkosi ama vipi? Maulana ndo kaniandikia nitabaki hivi milele. Na kuna muda nawaza wazazi walioniza wamenizaa kimakosa, kwa sababu hamna chochote nachowafanyia, watamka tu jina langu. Ayayayaya.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, inauma sana, inatosha,
Inaniuma sana.
Yeah.
inatosha bro. Eh bwana, thanks, thanks bro.
Shukrani kwa Basibe TV.